Today, you are sponsoring anarchy with your sponsor and handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again. Tumeelewana jameni? They will not succeed. Kwa sababu sisi tumechanuka hata na sisi. Na Wakenya wanajua shida yao kubwa, wanajua in the next 2 months hawawezi kuongea hii mambo ya unga. So ndio unaona wako na haraka sana, wanasema huyu mtu tukiwacha yeye for 2 months hatutampata tena.
The coup which has been orchestrated by Kenya Kwanza in Jubilee, attempting to take over the party and then using political parties tribunal to justify what is a criminal act. As all of you know, since the reintroduction of multi-party politics in our country, 1992, any member of parliament who defects from his political party that sponsored him in parliament must resign or lose his seat and face a by-election. This is what these other members of parliament are trying to avoid, and now being criminally supported by the political parties tribunal to purport to be taking over a political party. And this move is not only aimed at Jubilee, it is aimed actually at crippling Azimio. That's where it must be interpreted.
Ambayo bila shaka ni matamshi ambayo yanafika kwenye meza yenu, mnatazama masuala kama yale, na nafikiri tuzungumzie wajibu wenu kama tume, nafasi yenu iko wapi? Kwa sababu kuna wale wanahoji kwamba njama ya maandamano mwishowe ama mwisho wake ni kuhakikisha kwamba upinzani uko ndani ya serikali. Wale walioko katika upinzani wanakuambia hiyo si haja yao, lakini walioko kwenye serikali wanasisitiza lile. Kwa hivyo kuna tayari, kabla hata tuzungumzie masuala ya utangamano ama uwiano kati ya viongozi, tayari kuna, tutumie mfano wa mtu ashafika mahali na kucha zake ashazionyesha kwamba siko tayari kuelewana na wewe kwa sababu najua hatua yako ya mwisho ni ufaidike kwa kitu fulani. Upinzani nao unasema kwamba hatua yetu ya mwisho ni wananchi wafaidike kwa jambo fulani. Serikali nayo inashikilia kwamba ili wananchi wafaidike ndio ni maandamano ili kazi iweze kufanyika. Kama NCIC, nafasi yenu ya utangamano inaanzia wapi na ishia wapi? Maanake kuna wengi pia wanaohoji kwamba pengine tume haiwajibiki vilivyo.
Asante sana Nimrod. Sisi kama NCIC tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba Wakenya wameishi kwa amani na utangamano. Na tumefanya kazi mingi sana. Na kama mlivyojua ni kwamba uchaguzi wa 2022 ulikuwa wenye amani. Na hii kazi yote ilifanyika kwa sababu ya NCIC kushikana na civil societies na viungo vingine kuhakikisha kwamba election ilikuwa peaceful. Na kama vile Juliana amesema ni kwamba tulienda steps mingi sana mbele, lakini sasa tunarudi nyuma. NCIC kazi yetu kama sasa kushtaki hawa wanasiasa wenye wanafanya incitement to violence. But NCIC haina ile nguvu ya kuarrest yule mwanasiasa. Nguvu yetu tunatoa kwenye DCI. DCI wakikataa kumwarrest yule mwanasiasa, NCIC haiwezi fanya jambo lolote. Tuseme tumeweza kufanya ile arrest na ule mwanasiasa anafaa apelekwe kotini. Sio NCIC inaenda kushtaki yule mwanasiasa, ni DPP ambaye ana recommend ule mwanasiasa ashtakiwe. Na hapo mbeleni tumeona kesi mingi sana ambazo DPP ametupilia mbali, akasema ya kwamba hii hatutashtaki. NCIC haina nguvu ya kwenda directly pale kotini kusema DPP amekataa kushtaki huyu mwanasiasa, sisi tumekuja kumshtaki. Hatuna hiyo nguvu.
Bi Wambui, nafikiri umesikiza semi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa hasa kutoka serikali ya Kenya Kwanza wakisema kwamba ni wakati kwa aidha Raila Odinga pamoja na vinara wake waweze kukamatwa, aidha kushtakiwa kwa makosa ambayo yametokea kutokana na maandamano. Wasia wenu ni upi? Ushauri wenu ni upi kutokana na matamshi kama yale?
Sisi tunafanya investigation ya kuinvestigate, kuangalia hii matamshi ya huyu mwanasiasa imekiuka vipengele vya sheria ambavyo zimeprovidiwa na NCI Act ama katiba ya Kenya.
Tukiona ya kwamba huyu mwanasiasa indeed amekiuka, then tuna recommend yeye ashtakiwe, but tuna recommend kwa ofisi ya DPP na DPP anafikisha kotini ambapo NCIC sasa inaweza fuata hii maneno. Kuna kesi mingi sana za wanasiasa. Sidhani kuna mwanasiasa amewahi tamka jambo la kuchochea vita nchini ambaye NCIC haija recommend, na hizo record ziko, haija recommend akuwe arrested na DCI apelekwe kotini.
Chukuliwa hatua fulani.
Lakini zingine unapata mnarudishiwa, mnaambiwa hii kesi fanyeni mediation. Hatutaweza kushtaki ule mwanasiasa, fanyeni mediation ya hii kesi. Ama NCIC hapa hii haijakiuka sheria ya Kenya. Kwa hivyo kazi yetu ni ngumu sana, Nimrod Taabu, na tunawasihi wale ambao tunafaa kufanya kazi pamoja na wao watushikilie ndo hii kazi iende mbele. Kama vile mwenzangu hapa amesema ni kwamba hii nchi si ya mtu mmoja. Hii nchi ni ya kila binadamu ambaye ni citizen wa the Republic of Kenya. Na hatuwezi sema ya kwamba wale ambao wanaandamana si hawana haki, ama wale ambao hawataki watu waandamane hawana haki. Kwa hivyo it's just a balance ambao inahitajika kuwa hapo, na watu waelewe haki yako pahali inaanza inaishia mahali fulani, na wao wengine pia waelewe mambo kama hii. NCIC tumefanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba tumeongea na wananchi, ingawapo hatuna pesa ya kutosha ya kufanya hizi kazi zote, lakini ile ambayo kidogo tumepata, tumefanya zile community dialogues. Community dialogues, kuongea na wamama, kuongea na vijana, kuongea na watu wa bodaboda, kuongea na viongozi wadogo wadogo kule mashinani, na hizi kazi tumezifanya Kenya nzima na tunaendelea kuzifanya, kuenda kukaa na wananchi kuwaambia hata mwanasiasa akiwaita mfanye ile vurugu, wewe na watoto wako mnafaidika kivipi? Ni kuumia tu, mtaumia at the end of the day. Kwa hivyo tumefanya hizi community dialogue, tumefanya sensitization za vijana kujua ya kwamba wanatumika vibaya, na tulikuwa tumemake very very good strides up to this time, lakini sasa inaonekana ya kwamba tunarudishwa nyuma. Vita ya kisiasa ama vurugu ya kisiasa ama hii maandamano ina slide kukua sasa ni vita ya ethnic groups. Unapata hii kabila na hii kabila ndo wameanza kuvurugana sasa, and yet tulikuwa kwa mwelekeo wa wale ambao walikuwa wanaandamana kwa sababu ya economy. Sasa wamerudi wanaanza kuvurugana kwa sababu they are from different tribal communities. We had made many strides ahead, sasa tunarudishwa nyuma.
Nitakuja kwako baadaye Wambui, unieleze kama mna nafasi kwa sasa hivi pengine ya kuketi pamoja ama kusikizwa hata na rais au kinara wa upinzani. Nafasi hiyo iko ama pia vile vile mnapuuzwa kama tume? Kawive, tuzungumzie masuala ya polisi. Tumeweza kushuhudia katika makabiliano haya kama ulivyosema hapo awali, maafisa wa polisi wakitumia nguvu kupita kiasi. Kuna swala lingine ambalo limeibuka kwamba pengine kuna malalamishi kutoka pia vile vile kwa baadhi ya wanasiasa kuwa polisi hawapati habari za ujasusi kutoka kwa NIS kama ilivyo kawaida ili waweze kukomesha maandamano hasa yenye fujo. Ukweli uko wapi? Pili, je, maafisa wa polisi wana mafunzo ya kutosha kuwawezesha kukabiliana na waandamanaji pasi na kutumia nguvu kupita kiasi? Nafasi hiyo ipo ama katika kazi yenu ya kutetea haki za wananchi mara kwa mara kama mashirika ya kijamii mmeona kwamba polisi wanakwenda kinyume cha sheria mara nyingi?
Asante sana. Nafikiri jambo la kwanza lile ni muhimu kabisa tuseme ni kwamba polisi wa Kenya ni wananchi, na wakiwa wananchi ni watu. Ni vile tu wana jukumu mwafaka ama jukumu ambalo wamewekewa ama wamepewa na katiba ya kulinda wananchi. Na nikisema kuhusu mambo ya training, kama wamepata mafunzo ya kutosha, kwanza kabisa kumekuwa na Police Reform Working Group ambayo inahusisha watu ambao wako katika uongozi wa polisi na watu ambao wako uongozi wa mashirika ya umma na mengineo. Lakini hii Police Reform Working Group haijaweza kusonga sana kwa sababu kumekuwa na vizingiti mingi sana sana za utekelezaji wa yale makubaliano ambao wamekuwa nayo. Kwa nini kulikuwa na haja ya kuwa na police reform? Ni kwa sababu mwanzo wa Polisi katika nchi hii imekuwa ni wa kikoloni. Polisi walikuwa kutoka zamani wakipata training ya kwamba wao wana jukumu ya kulinda sio wananchi lakini wenye nchi, kwa sababu kuna vitengo vya polisi ambao ni kulinda tu mali ya matajiri peke yao, na ule mtu mwingine yote raia ni watu wa fujo. Hiyo kasumba ya kikoloni ilikuwa katika training ya polisi, na hii ndio ikaanza tuanza kuzungumza kwa sema vipi ambavyo tunaweza kuondoa kasumba hii na pia tuweze kuwa na humane policing.
Naam.
Watu ambao polisi ambao wanaona binadamu, wananchi kama binadamu. Kwa sababu kama kuna watu wabaya katika jamii, hiyo ni kawaida, lazima kuwe na watu wazuri na watu wabaya.
Na kuna watu na
Na kwa hivyo jukumu ya polisi ni kuangalia nani ndio mbaya na kumtoa ama kumrekebisha, kumpeleka apate adhabu kotini na kwingineko, ili aweze kuwa mtu mzuri, tuishi vizuri kwa amani. Kwa hivyo kuna
ikiwa ni vigumu basi kutenganisha katika maandamano, kwa mfano upinzani kutenganisha wale wabaya na wazuri, manake kuna wale ambao watatumia kama alivyosema Juliana, kuna wale ambao wameketi pembeni tu anategea, kuna nafasi atapata simu, kuna nafasi atapata kitu fulani aibe. Nafasi gani basi upinzani inao pamoja na kushirikiana na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba wametenganisha ama wametawanya wale wabaya kwa wale waandamanaji wazuri? Nafasi iko wapi?
nafasi iko hapa, kuna kama vile ambavyo walivyosema kwamba kuna ripoti za kijasusi. Polisi wanaweza kuwa katika aidha kwa hayo maandamano wanaona nani ambayo kuna nia mbaya, ama wakue wakiangalia kutoka pembeni. Wajue nani wana hiyo ujasusi, wana hiyo ujuzi wa kuangalia nani ndio mbaya nani ndio mzuri. Na kama dada yangu aliposema hapo awali kwamba shida ya ile inatokea ni kwamba unaenda kwa maandamano ukifurusha kitoa machozi ama tear gas kwenye crowd. Sasa utajua nani ndio alikuwa mzuri ama mwenye alikuwa mbaya. Kwa hivyo ni vizuri kwamba polisi wakuwe na ile tunaweza kuita intelligent policing. Kwanza unapata information, ujasusi. Sidhani kama kuna uwezekano kwamba polisi hawapati intelligence reports, kwa sababu intelligence ni part of the police. Wale ambao kwa intelligence ni polisi. Unaweza sema mkono wako kushoto na wa kulia haziongei vipi, unaweza kuwa unatembea namna gani? Kwa hivyo ripoti ziko. Swali ni ripoti hizo zinatumika vipi katika mambo ya policing. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba hiyo training, although masuala ya training na hiyo human rights based training ama training ya polisi ambayo inawafunza kuhusu haki za kibinadamu na vipi ambavyo unaweza tumia ujuzi wako kama polisi kuhakikisha kwamba umelinda haki hizo na umeweza kujua walio wabaya na walio wazuri. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linaendelea, halijafika mwisho na itaendelea mbele, kwa sababu hapo ndio kama nchi tunafaa kwenda. Lakini tuseme kwamba responsibility ama ile jukumu ya maofisa wa polisi, lazima wajue kwamba wananchi wako na haki kwanza ya kuandamana palipo na amani, na pili kulindwa. Alafu wao wana ujuzi, najua kabisa kwa sababu wale ile wakati wanatumia kiganjo na wapi wakitraining, wako na ujuzi wa kujua nani ndio mbaya na nani inapangwa wapi, njama inapangwa wapi. Wako na hiyo instrument, wako na fedha ambazo wamepewa na katiba ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo waache kulaumiana, lakini jambo la kubeba silaha zenye ziko na live bullets katika maandamano hata kama ni gani, haistahili kabisa.
Haistahili. Nitakuja baadaye tuzungumzie mfano wa maandamano ambayo yanaendelea katika mataifa mengine. Tumeweza kuona katika mataifa ughaibuni na tofauti tunaweza kupata ama mafunzo kutoka pale. Bi Juliana na Bwana Khalid, nataka msikize semi tu kutoka kwa wananchi. Tuweze kusikiza kauli za wananchi. Najua wananchi pia wamezungumza na wanahabari wetu. Tuanzie Nyamira, halafu pia tuweze kukusanya maoni, halafu nipate maoni yenu pia kutoka hapa studio. Tuanzie Nyamira, halafu tuelekee kwingineko pia wananchi waweze kuchangia mada yetu ya leo.
Kwenye mada leo hii tunaungana na wenyeji hapa Nyamira na haswa wanabiashara na vile vile wahudumu katika sekta ya uchukuzi ambao ndio huathirika zaidi wakati wa maandamano, ili watupatie maoni yao kuhusiana na mada ya leo. Na tutaanza na wewe, utasonga mbele hatua moja, uanze kwa jina na utuambie, je, wewe unafikiria kuna fursa ya Rais William Ruto na vile vile kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga kuweza kukaa chini na kusuluhisha mzozo uliopo?
Kwa majina naitwa Protas Onyancha. Mimi ningesema ya kwamba katika upande wa upinzani na upande ya serikali, ningependelea wakae chini wapate suluhu, waweze kuzungumza ndio jawabu ilipatikane, kwa sababu hii maandamano ya kukimbizana hapa na pale haitatusaidia, imetudhuru kama sisi wanabiashara hapa. Sasa ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya wanaweza kaa chini wapate suluhu ndio tuweze kuendelea kama Kenya.
Tumekuwa tukilia tu kila siku mafuta, lakini serikali ijaona hiyo shida ya mafuta, iangalie itusaidie. Sasa ili tuendelee na hiyo maandamano, kwa sababu serikali ijatusaidia. Sasa hata tukiendelea maandamano hapa chini, hii watu wenye wataumia tena ni hapa, hii watu ya chini ndio wanaumia tena kwa maandamano. Sasa si hii watu wakae chini waangalie vile wataweza tusaidia upande wa serikali na hii upande wa upinzani. Hiyo watu wakae chini waongee pamoja ndio watusaidie.
Ile pande iko na fursa kubwa ya kutatua hii mambo ya maandamano ni serikali. Ruto ndio rais wetu sisi wote, wale tulimpigia, wale hatukumpigia. Lakini sasa unajua hii opposition inapeana demands zenye zina touch things about mwananchi, na ukiangalia pakubwa hii sheria ilipitishwa juzi ya fedha tukiangalia inaumiza sisi wananchi. Kugandamiza sisi inamaanisha sisi itabidi tutoke kwa barabara tulete zile frustration zetu zote pale.
Mambo ya mafuta tumeteseka sana, vitu vimeenda bei ya juu. Naomba tu rais wetu uwe mpole, ukae chini, waungane na Azimio wapate jibu. Hii maneno ya Ruto kuongaongea mdomo tamu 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 tamu, anatutanganya hapa, anasema ati mafuta itashuka ikifika kesho ni mambo mengine. Hatutakubali na hiyo.
Kilo 2 ya unga ni 220. Sasa watoto atupeleki shule mwaka huu, atupeleki watoto shule mwaka huu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nyamira hatuoni uongozi wa Ruto kama ni uongozi mzuri.
Naam, hao wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira wakiweza kuzungumza na kusema kwamba ipo fursa kati ya Rais William Samoei Ruto na vile vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili kuweza kuketi chini na kutafuta suluhu kuhusiana na mafarakano haya. La mno wakisema kwamba zile lalama ambazo zinaibuliwa na upande wa upinzani zinagusia yale mahitaji ya mwananchi wa kawaida na kuweza kuomba kwamba Rais William Samoei Ruto aweze kuangalia ili kwamba kuweza kushusha gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Kufuatia vuta ni kuvute baina ya serikali na upinzani, baadhi ya wananchi wameibua hisia mseto kutokana na hali ya nchi.
Wana Azimio ningetaka kusema juu serikali ishachaguliwa na ikaapishwa, waipe nafasi ifanye kazi. Kukifikia mwaka wa 2027 wananchi wakiamua vingine ni sawa, lakini kwa saizi serikali ishachaguliwa, waipe nafasi na sisi wananchi pia watupe amani tufanye kazi. Askari juu jukumu lao ni kulinda wananchi, walinde wananchi na walinde na mali yao.
Kwa rais na kinara wa Azimio ni kwamba waitane, wakae chini, waongee ili nchi ziingie kwa maangamizi, sababu tukiingia kwa maandamano na rais akishikilia msimamo wake kwamba hawezi ongea na huyu kinara wa Azimio, hatuwezi endelea kama nchi.
Najua hata kama tu kawaida kwa kila boma iko kijana mbaya, iko mzuri. Sasa kama anaenda kwa barabara iko ile mbaya, lazima kando na kwenda kuandamana kwa amani, hana kitu amekula, itabidi anaingia kwa hiyo duka ya hiyo mtu anachukua ile yake. Sasa inabidi na yeye duka si yeye anaumia, anakuja si yote anakuwa na hasara. Sasa lazima itakuja kwa fujo, kisirani na fujo.
Unaona, kama juzi niliangalia nikaona ati tunatumia 700 billion kurekebisha barabara ambayo iliharibiwa. Unaona, zile pesa zingetumika kusaidia watu katika nchi hii, lakini sasa zimeelekezwa kwa kutengeneza ile expressway. Mui huwa mwema, na the reverse is true.
Hata mwema huwa mwi wakati mwingine. Kwa hivyo iwapo watu wataandamana kwa kweli, waende kwa matawi kama vile tulivyoona wengine kule Siaya, wasiandamane kwa rungu na silaha, maana askari atakapoona vile basi atakukabili. Na mi naangalia naona mara nyingi unakuta hata wale ambao ni waashi katika kule kuandamana na kurusha mawe, mwishowe sio wale hukabiliwa. Unakuta hiyo risasi inaenda kama stray bullet, inaua mtu innocent ambaye labda amesoma na angekuwa umuhimu katika nchi hii.
Suluhisho ni kuelewana tu, waelewane, na pia rais atafute namna ya kupunguza bei ya gharama, sababu kwa saa hii unga ya kilo 1 inanunuliwa 120.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka mji wa Kitengela. Ni mji wa kipekee katika kaunti ya Kajiado ambayo ilishuhudia maandamano wiki iliyopita, na leo nitawajumuisha wananchi kutoka mji huu kwenye mada yetu ya leo ambapo tunazungumzia swala nzima la maandamano. Je, wanapendekeza lipi lifanywe hasa kusitisha swala nzima la maandamano? Wana mapendekezo yepi kwa serikali na vilevile kwa upinzani?
Maandamano ilituadhuru sisi Wamasai kwa sababu tunategemea biashara ya nyama, na wakati maandamano ilikuwa hakuna nyama yote iliyouzwa, manyama iliharibikia kwa mabuchari kwa sababu ya maandamano. Hakuna biashara iliendelea siku hiyo, tulienda hasara wote, na tungeumiza viongozi wetu wakae chini waelewane, ile tuweze nchi yetu iweze kuendelea kwa nchi ya amani.
Ombi letu kwa serikali ni wanajua sababu ya maandamano, na hao ndio wanaweza kusimamisha hizi maandamano, kwa sababu wanajua kila Mkenya amefinywa na gharama ya maisha, na tungeomba ile gharama ya maisha iweze kupunguzwa ili maandamano iweze kaisha. Hii maandamano ya saa hii si ya siasa, ni maandamano ya gharama ya maisha, na ni kila mtu amefinywa. Watu wa UDA wamefinywa, watu wa Azimio wamefinywa, kila Mkenya saa hii analia gharama ya maisha iko juu.
Serikali iwache kudharau opposition. Wakati opposition wanalalamikia finance bill na mambo ingine ambayo inahusu mwananchi wa kawaida, serikali nayo iwache kujipiga kifua, at least wajaribu wafanye dialogue, waongee, at least mwananchi wa kawaida aweze kusaidika. Na sisi hatuna shida na serikali, shida yetu ni finance bill na maisha kuwa gumu. Mimi mambo na kuingia biashara za watu, hiyo tunawaomba wakaaji hapa Kitengela wasiinterfere na biashara za watu. Kama ni kulalamika juu ya maandamano ama kulalamika juu ya mahitaji yao, tuingie kwa barabara vizuri, tuandamane vizuri bila kufuruga kitu cha mtu ama kuunguza kitu cha mtu.
Mambo ya opposition na serikali waweze kukaa chini ndio waelewane, ndio hii mambo iweze isiwe kila siku tunaona vifo, watu wanapotesha maisha ovyo ovyo. Hiyo naomba tu serikali waweze kupeleka na wasikize opposition vile wanataka, ndio maisha iweze kuwa iendelee vizuri.
Ni maoni mseto kutoka kwa wananchi wa mji huu wa Kitengela, na kama ulivyowasikia, wengi wao wanasisitiza haja ya serikali kuipa upinzani sikio, hususan kulingana ama kuhusiana na swala la gharama ya maisha, wakisema kwa sasa hali si hali. Wahudumu wa bodaboda waliozungumza hapo wanasema kupanda kwa bei ya mafuta imeathiri mno shughuli zao za kawaida, na vile vile wananchi wanasema gharama ya maisha imeenda juu sana, na hivyo wanataka serikali iweze kuangalia namna itashusha gharama ya maisha ili mwananchi wa kawaida aweze kupata nafuu na vile vile kusitishwa kwa maandamano nchini. Kutoka hapa Kitengela, kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.